Unatazama Uvira News TV. Asante.
Naam, what's up ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Leo ni siku mpya kabisa katika kipindi chako cha Tujuze, na leo kabisa kwenye Weekend Business ambao tumekuja leo kutembelea DIZO Fashion Story, yani mitindo ya kihistoria kabisa. Lakini nataka nikuonyeshe ni kona hizi. Hapa tupo kwenye rombe ya pili, ni Mlongwe kabisa, ambapo tunakuja kutembelea kuweza kuona ni katika Avenue de l'Authenticité. Hapa ni katikati kabisa ya soko kuu, soko Zairwa, aiza soko Kongole. Nite Abubakari Kashindi Kamwanya, machapaka hazeki. Basi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, tukuoneshe fashion za kihistoria. Uvira pia vipo, usiwezi kwenda mbali. Na kipindi ambacho kinakuja kwa sababu ya kuweza kusaidia vijana, wale vijana ambao wanajituma kuweza kutafuta riski kupitia nguvu ya mikono yao. Basi usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe ili uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. DIZO Fashion, fashion za kihistoria, karibu. Yap, Wanyamwezi wanasema wajanja, watoto wa town. Mnajua vitu Jordan, kitu kali sana, lakini hivi sio nani. Jamaa leo lazima tu naona kitu kikubwa sana kwa wana ambao wanapenda kuvaa mizigo ambayo ni OG hapa kwa DIZO Fashion, fashion za kihistoria. Njoo ndani cameraman, ili mradi tuweze kuonesha hapa kwetu. Vipi mazee? Shwari kabisa. Hii ndo DIZO Fashion ya za kihistoria. Miamba nakwambia uweze kushuhudia leo, na hapa ndipo ambapo tumekuja kutembelea. Nimekwambia hatutokuwa wanafiki sana, lakini lazima kusapoti vijana ambao wanajitahidi kutafuta riziki kwa kupitia kazi ya mikono yao. Nilikwambia tu weka nasi pamoja hapo Uvira News TV. Pia nawe ukitaka kutangazisha biashara yako usisahau andika kwenye session comment hapo katikati, andika Uvira News TV matangazo, pia namba zetu za simu tu DM tuweze kuja kufanyia na kuweza kutangazia. Always Uvira News TV. Basi DIZO Fashion. Oh, mwamba hoi, poa. Fresh.
Fresh kabisa.
Naona kabisa umetuia kitu kikali sana.
Ya ndo manake yani.
Fashion yako bei gani mwenyewe?
Hii $20 tu boss.
Dola 20, dola.
Okay.
Wana nakwambia sio kitu cha kupapasa, lakini ndio sisi tunakuja hapa ni Uvira News TV. Leo tutaka tufanyie surprise ya kuweza kuja kuonesha wana kwamba Uvira pia kuna vitu ambavyo vinajiweza, vitu vya high class ambavyo wanakwenda kuvitafuta Tanzania, wanakwenda kuvitafuta Burundi, Bukavu, lakini pia hapa kuna vitu vya high class. Unaweza kuambia DIZO Fashion, fashion za kihistoria mnatumikaje?
Mbo hapa tuna kabisha kwanza wateja vizuri, na please mteja akifika hapa kumezo yetu vraiment kama anapenda mzigo, kama ni moya kama ni mbili, tunasikilizana, maana bei ya mzuri sana, ajisikia maana iko huru, ajisantira alezi ke aluza nguo ya mzuri na bei ya bien.
Sasa kwa wajanja ambao wanapenda kuvaa zile grif, wanapenda kuvaa mamarke, unawaambia nini?
Mbo hapa ndo maana suluhisho ya magrife, grife za mupya nini zote zinapatikana hapa kumezo yetu ya DIZO Fashion, kama vile Balenciaga, mbo Balenciaga, griffe ya Polo, Louis Vuitton, Amiri, maana ziko nyingi sana mpaka nazimwa naweza kusaulika hata. Maana ni wetu sasa, karibu sana kwa wateja, griffe zote ziko.
Na kwa wale ambao wanaweza kasaka sitaki kununua nguo lakini nipo nyumbani nasikia uvivu, la huenda unaweza ukawaambia kwamba mnafanya delivery pia, kwenda kufanya mnafanya delivery kuweza kupeleka kwenye nyumbani kwao.
Bien sûr kabisa tunafaa livraison à domicile. Si une fois unapenda juu unazoea poste ma mizigo yangu, mabitu niliingiza ma arrivage. Hata bei bako bami wangu wanayua kama tuko bami wangu mindo Dizo Amani DF kumtandao yote ile, kama ni ku Instagram, TikTok, Facebook, ndo jina yangu ile. Sasa beba wanazoea kwa bami wangu nikiposte vile zile marivage wanaonaka. Sasa ukipenda vile swate, kama nilipublie kitu kaipenda huko nyumbani, hauna muda wa kufika kumezo, unatupigia tu telefoni, tunamaliza business bei kunani kusimu. Sasa unamaliza, mimi mwenyewe nafika nyumbani, unapatia tu address, mimi nakufikishia mzigo. Au kama sio mimi, nakupatia mtu anakufikishia mzigo kama kawaida.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, umemsikia bwana Dizo boss mwenyewe Mastori akwambia eti ngu fashion za kihistoria. Basi uweze usisahau pia kupitia social media zake, ili mradi uweze kupata zile huduma za moja kwa moja kupitia online. Ingia tu kuna kwa Facebook yake, andika Bwana Dizo Amani, moja kwa moja unaweza ukapata fashion zake, na ukitaka kufurahia kitu unaingia inbox yake unaweza kupata na kuweza kuletewa nyumbani kama utakuwa haujisikii kuja sokoni. Basi bro, moja kwa moja kama unatufuata popote pale ulipo ulimwenguni kote, ukiwa America, wapi, Uvira, sehemu yote ile, Bujumbura, kama pia unakuwa na business yako, unaona umuhimu wako hapa ni suluhisho tosha. Kwenye kipindi chetu cha Tujuze, kwenye hii session ya business marketing, kuweza kuja kufanya promotion ya vitu ambavyo unavyofanya na kusupport na kuenda kukuweka juu sana, ili mradi kuweza kukuweka fasi yote ya watu kama vijana wanavyofanya hivi. Kama wewe ni kijana, basi usisahau kutuandikia inbox yetu. Ingia kwenye Facebook Uvira News TV, Instagram Uvira News TV, pia Twitter Uvira News TV. Pia usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel yako. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, tusiishie hapa. Dizo Fashion, naona pia mambo ya kublaze, naona kuna vitu vikali sana, vitu vikali vikali, vizuri vizuri sana. Je, wewe huwagi una blaze watu? Kwa sababu naona hapa lazima kuondoka na kitu. Uvira News TV lazima tuondoke na kitu ambacho kitakuwa ni cha historia, na sisi tukisema Dizo aliwahi kutubless siku moja.
Okay, kwanza nasema asante sana kukaribia kumezo yetu ya Dizo Fashion. Nafurahi sana kuwaona hapa. Na ningependelea kabisa kuonyesha kama nimefurahi ku ujio wenu hapa. Siwezi kusema kupatia hata kidogo yenu ile kado kidogo wapatia ke. Mkono jisa unavala jisantire ke niliingia mmezo ya Dizo Fashion. Nikafurahia kabisa kanipatia kado, maana najisikia tellement à l'aise bien. Ile ni zawadi haizi kosa kabisa.
Oya we, basi popote pale ulipo Uvira News TV, piga shangwe kwa Dizo Fashion. Leo unaondoka na kitu kipya Mnyamwezi. So tu hivi mnavyotuona, lakini kuna sometime tukivaa tunaonekana, tunatokea hivyo. Lakini unajua nini? Wazee wa bichi, leo nataka wameni bless mimi, sijui atachagua yeye au mimi nitachagua. Dizo Fashion, hii ni choice yako, ni shwa yako, tuambie unafanya nini. Hawa wanatizama hapa wasizani kama ni hivi jamani.
Haya, hamna shida mbo. Selo mimi naweza kwambia chakula tukiwa unapenda tu kwanza. Kwa nasikia juu siwezi kuchagulia sote ni kile nikupatia, sote roho yako ikufurahia, mimi napenda utoke huko unafurahi. Kwa hiyo uko na droit ya kuchagulia kile unajisikia kwanza.
Yep, ndugu penzi watazamaji, kwa sababu ya hichi kitu mimi nafurahi sana, lakini hii kitu nataka ni blaze bro wangu ambaye ni cameraman wangu ambaye tunasota naye, tunapita sana, tunazunguka kote na yeye ni Moses Majaga Yope, na najua vitu vake, lazima Waswahili wanakuambia vitu vake, hapana vitu vyake jamani, Wanyamwezi wanakuambia vitu vake. Njoo njoo moja kwa moja blaze, mimi nimechagua hii kitu hapa kwa sababu najua Wanyamwezi wenye kujua vitu. Dizo fanya hivi, toa is officially hii hapa lazima nakwambia kitu ukipewa unapewa, lakini kitapokuwa tumeblaze, unaona mzigo mkali sana, mzigo mkali sana, fashion za kihistoria. Lakini let's go nikuoneshe, kwa sababu anasema Dizo Fashion shukrani. Hii ni ya kwa ajili ya Wanyamwezi, Uvira News TV. Yeah. Unajua hapa kuna mira pia. Okay. Woo. Kali we. Dizo Fashion chukua bwana. Yote mimi nasema kama kawa lazima kudamshi.
Naona umedamshi mzee. Yeah.
Unajua vitu vyenyewe hivi vya kiutu uzima lazima kudamshi kidogo, unatokea, unaonekana, muonekano upo safi sana.
Yeah.
Okay. Thank you Dizo Fashion.
Okay.
Wacha nizungumze. Mimi Bwana Dizo, kitu kikubwa ni kukushukuru kwa kitu ambacho umetufanyia sahihi kutu blaze. Nasema asante sana. Na pia mwamba, kuna kitu nilikuwa sijagundua hapa. Unaona hii A hapa ni AOG, mimi ndo Abubakari. Yaani ume blaze kitu ambacho kinaendana na hii kitu jamani. Unaona? Yaani ni big A. Basi tungetaka basi kabla kumaliza waoneshe watu wenye kuweza kutaka kuja kununua nguo safi nzuri, Wanyamwezi, wakaka, watoto site tunawaita hivyo, wadada wazuri waweze kuja kujua kama hapa nako kuna vitu vikali sana. Ungewaonesha pia Kwa zile vitu ambavyo wewe unavyovifanya bidhaa zako, kwa sababu nasema nguvu ya kitu ni bidhaa kali, na humu mna bidhaa kali pia, lazima vimefika, watu watakuja uweze kununulia. Basi tunataka tufanye tour kidogo, ili mradi uweze kutuonesha
Okay, asante sana kwa kunipa hii fursa ya kuonesha vitu ambavyo viko humu ndani. Sasa kwanza nianze kuonesha tuna mashapo makepi. Watu wazima wanavaa, wajene wanavaa, yote viko humu ndani. Tunaingia tuna masentire, sentire za blingi zote ziko na za ngozi ziko, mashoks ziko zote kabisa, cheni za kutia kunani kupantalo zote ziko kabisa. Tunaingia huko. Huko tunaingia tuko na sasa niwaambia tuko na Griff. Tuko na Griff Balenciaga, yo hii hapa, Balenciaga iko hapa. Tuko na Balmain. Balmain hii hapa. Griff zote ziko. Sasa ku baze ba vyetu basha komala ma chemise, ma chemise zao tunawavalisha zote ziko kabisa. Chemise za bajene ziko zote. Tunaingia kuma jogging. Ndio hizi hapa. Ndio hizi kama gisi unaona hapa. Acha nikuoneshe kwa example ya moja. Ndio hizi hapa. Hizi wanavaa wanawake na wa kiume pia wanavaa hizi. Ndio hivi. Tunakuja hatukusaulika wanawake pia tuko na
Naona pia kuna nguo za beach hapa.
okay.
Kuna zile nguo za beach sana hizi.
Na wale wanapenda vitu vya beach. Nguo za beach tunazo hizi hapa. Na wale wanaenda na relax nazo baharini pale. Ya.
Okay.
Okay, tuna na vitu vya wanawake, suruali za wanawake ndio hizi hapa. Zote ziko kabisa. Make ni mwe tu sasa.
Okay.
Okay. Na suruali za watu wazima, mastari wastaa wa mtaoni. Zao hizi ziko hapa, mapantalo ya hivyo.
Naona kuna ngoma kali sana.
Zote ziko kabisa. Ya.
Okay.
Onesha. Boro ni zote kabisa.
Na pia kuna hizi hapa, kuna watu ambao hizi wanawake wengi sana.
Za wanawake hizi.
Yeah, naona vitu bidhaa kali sana.
Ya.
Poa.
Hizo kabisa. Tunaingia hapa sana kagul baridi unavaa hata kustile unapiga kabisa sawa kabisa. Tunaingia hapa mabalenciaga zote ziko, ma Lacoste. Lacoste ziko, majile, shonesha majile, mabalenciaga zipo, ba complet. Ba complet ziko kabisa. Zote kabisa zipo kabisa. Ndio hizi. Makoti make fashion, ukitaji fashion za kisasa zote ziko ndani kabisa. Mbo tunaenda viatu, sikuonesha viatu. Tuko na masandale ya kufunika miguu, make ni wetu, kila kitu chote unataka kiko ndani. Viatu kwanza hivi hapa. Na hii hapa ni echantillon tu kwanza ziko, me viatu surtout tunavitia nje. Nje kabisa.
Pia.
Mapapa ziko,
Kitu
sandale ziko. Okay.
amazing.
Ukitaka kuvalia muveste sasa, hizi zipo kabisa.
Naona vitu vya watu wazima.
Ni wetu sasa.
Okay.
Ndio hizi. Tunaingia hapa zile kama gisi tulisema mashemize za kuvalia muveste, makravati, mane zote ziko, mashemize zote hizi hapa. Tunaingia kuma boxer. Boxer zipo kari kari, kila griffe ya kaboka iko hapa. Sengle zote ziko. Hata na drap.
Wow.
Na drap ziko, sio hizi tu, ziko nyingi sana, griffe yoyote ile iko.
Sime. Naona.
Ndio hivyo.
Okay.
Okay.
Hapa ndo utaweka.
Okay, ukitaka twende nje niwaoneshe na viko nje, sababu hapa tuko sokoni tuweze tukatia vyote ndani.
Sema hapa kuna chuma nimekiona hapa, kuna chuma nimekiona hapa. We, mimi kuna chuma nimeona bro.
Okay.
Unaona hii kitu man. Hii kitu OG sana hii.
Aya. Ma Jordan.
Jordan.
Jordan ziko hapa kabisa. Maana kalite yote ya kiato iko hapa ukitaka.
Okay.
Pia nguo za wanawake kwa shaonesha. Nguo za wanawake nazo ziko hapa.
Na wana wa mpira pia. Naona kuna vitu vingi sana.
Bareze zote ziko, maana vitu ni vingi sana. Ni wetu sasa.
Okay.
Amazing sana.
Okay.
Asante sana Mwamba kwa kuweza kurudi. Turudi ndani ili kuweza kumalizia hiki kitu. Unajua bro, hivi ndio vitu ambavyo tunavyotaka, vijana ambao wanajituma, wanafanya kazi, lazima kuonesha kwamba Uvira kuna vitu ambavyo vipo. Na labda neno la mwisho kuambia wenye kututizama mida kama na hii Uvira News TV.
Okay. Kwanza niseme tena asante, asante tena sana kukaribia kumezo yetu. Na kitu ya mwisho nitaka kusema ke nawakaribisha sana wakaji wetu wa Uvira kwa mambo ya fashion. Sio ndo suluhisho. Suluhisho kabisa kwa wanawake, kwa wanaume wote, manake vyote viko hapa kabisa.
Wape address basi wenye kutufuata waweze kujua wanaingia aje, wanapenya vipi, wanafika aje.
Okay. Adresse ni Soko Zairwa. Unashuka maki Avenue Authenticité, mu marché Zairwa. Unashuka chini ya rai, unatamka galerie ya kwanza ndo ilikuwa kliniki zamani, Maison Jaune. Unashuka pako nyingine galerie ya funguliwa ya mpya. Abaipatia jina bado. Hapo tu kwa hiyo galerie unafika, tunatia ma chenete mbele, unafika tu unaweza tu ku Dizo Fashion wanakufikisha kabisa.
Okay.
Okay.
Safi Mwamba, tunashukuru. Uvira News TV, kijana mbele.
Safi sana. Okay.
Weekend ni kwa sababu yenu vijana, lazima kufanya kitu ambacho kitakuwa kipo sawa. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, ni hapa tumefika mwisho. Dizo Fashion, umeona jinsi tumeonesha kila kitu, lakini usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe. Na kama wewe upo tayari pia tuweze kuja kuonesha vitu vinavyokuwa Uvira kwa ajili ya kuweza kuonesha watu wapi watapata vitu ambavyo ni vyenye quality na vyenye hadhi kuu ambavyo wanakwenda kuvitafuta out country na kumbe vipo hapa kwetu, kwa sababu wanasema kwetu kwanza. Na hapa ndipo tumefika mwisho. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya, macho paka hazeki, muhuni niliyezaliwa jinga tano jipange kwa miundombinu ili kuweza kunidhibiti. Watoto mjini wenye pumzi ndogo wananitaga AOG. Nyuma kamera Moses Majaga Yope. Kipindi ni Tujuze katika session yake ambayo inaitwa session marketing business, kuweza kutangazisha biashara. Asante, asante sana.
Unatazama Uvira News TV. Asante.